Kuna ubaya wowote kusali kwenye mswala wenye umeandikwa jina lako?
Na alhamdulillah, hamna shida.
Naam Sheikh.
Kitu umeandika jina lako katika musalla kusalia haina shida, isipokuwa kama jina lako yuko jina ya Allah. Mathalan umeandika katika musalla Abdullah au Abdul Qadir, Al-Qadir jina wa Allah, Abdurrahman, Rahman jina wa Allah. Sasa au Muhammad, jina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii itakuwa haifai kwa sharti kama unakanyaga, lakini kama yuko mbele ya kusujudia au pembeni hamna shida. Lakini mara nyingi mtu atafute musalla ambaye haina yote jina yote, lakini jina kama unamkanyaga, yani sehemu ya kuweka mguu upo na yuko jina ya Allah katika jina lako, ina connection jina ya Allah, haifai, maana unakanyaga jina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii haram. Lakini kama jina lako mathalan tuseme watu wengine tu Dula, wakati Abdullah, lakini Dula haina shida, hakuna jina Allah. Lakini mara nyingi msala kusalia watu asiweke jina mengi mengi, ni inamshughulisha mtu katika sala. Mara nyingi inatakiwa kae plain na mtu asishughulishe. Halafu kwa nini unaandika jina lako katika msala? Kama iko pembeni, mimi nimeona Maka kule watu unanunua msala alafu wanakuandikia jina. Ile hali sio haram, maana jina yuko msala pembeni, sio sema kanyaga wewe, hii haina shida. Lakini kama jina unakanyaga na yenye jina ya Allah haifai, ama sio kama hakuna jina ya Allah na ukanyage, hamna shida. Naam.
Yeah. Sawa, na siku hizi pia wamekuwa wakifanya kama zawadi, wakienda wakirudi, anamwandikia mtu anamletea zawadi
Naam, naam, naam. Aandike pembeni, yani mfano msala sio hivi, aandike hapa, asiandike jina hapa, wanasema nakanyaga.
pale ambapo anakanyaga. Sawa.